Wanawake wengi hawajafahamu bado saikolojia ya wanaume. Mwanaume, Mr. Khatib, ni kiumbe fulani ambaye hayuko sawa na sisi.
Mm.
Na yeye anaamini kwamba akishakuoa, kwa sababu amekuoa basi inakutosha. Yaani wewe unatakiwa utosheke tu kwa kule kuolewa.
Mm.
Kwamba baada ya kuolewa na ukawa walalamika zaidi, anakuona kama uliokosa shukrani. Ile tu kukuteua, kukusema kwamba wewe ndo mke wangu, kaa na mimi, yani anaona kama amekufanyia yani amekufanyia kukuthamini sana. Kwa hiyo tena baada ya kuolewa ukawa unataka awe anakupeleka out, anaona kama lile nalo ni jukumu.
Mm.
Baada ya kuolewa unataka kila akitoka asubuhi akukumbatie, naye anaona tena ni jukumu. Kwa wakati unazungumzia haya majukumu, unatakiwa uzungumzie katika haya majukumu kana kwamba unamuomba ushauri, sio kumlalamikia kwamba hafanyi.
Mm.
Kwa sababu utakapoanza kuzungumzia haya majukumu kana kwamba unalalamika, atakasirika. Atakuuliza kwani unakosa nini?
Ndio.
Kwa sababu yeye anaamini kwamba ukianza kuongea kwa kunung'unika maana yake unakosa. Ndio maana unanung'unika.
Mm.
Lakini laiti kama unataka awe na wewe karibu au awe tuseme labda anakufuatilia na kutilia maanani hisia zako, unatakiwa utoe ushauri.
Mm.
Bwana, mimi napenda wewe nikikuandikia message unijibu namna kadha wa kadha, nafurahi. So, mimi nakutumia message unanijibu kama utaki, tabia hiyo sio nzuri, mimi sipendi, unakuwa unanionea sana.
Mm.
Sasa anaona kama vile unampelekea mashtaka na anaona kama vile juhudi zake wewe huzitambui. Mwisho wa siku badala ya kutengeneza unajikuta unaharibu, mnagombana, mwisho wa siku wewe ndo unaishia kuomba msamaha, unadhalilika tena.
Mm.
Ni kitu ambacho wewe ungeweza aidha kunyamaza kama hauko sawa kusema kwa wakati ule au kushauri.
Mm.
Wanaume wao wanapenda sana kupokea maagizo kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, ndo wanavyopenda.
Mm.
Lakini ukishaanza tu kuweka ile kauli ya kwanza kulalamika, wao hawapendi. Sasa wanawake wengine hawajui sasa, wanasema okay, huyu sikakataa, ngoja mimi nimnyime kitu fulani kama punishment kwake.
Mhm.
Mwanamume akireact anadai talaka. Sasa mwanaume anasema okay, ili jambo moja tu ndo limemfanya mpaka nikaanza kuomba talaka sasa hivi. Sasa ya nini mimi kulazimisha? Bora nifanye nini? Bora nikajitafutie nafasi yangu mimi mwenyewe ya kupumzika. Naweza nikafa, mwanamke anaweza akaniua. Watu wengi hawajui kwamba wanaume nao siku hizi wana vikundi vyao vya kujengana. Wana mikutano yao ya wanaume watupu.
Mm.
Anaenda kule anaomba ushauri kwenye kikundi cha wenzake, wenzake anamwambia vipi wewe, mbona Fatuma hana mume? Na Fatuma ni mstaarabu sana. Na mara nyingi amesema akipata mume atamuenzi.
Mm.
Chana na mke wako, oa mke wa pili Fatuma.
Mm.
Mbona Fatuma yeye ni mke tu mzuri, utastarehe naye. Mtu anakwenda kuoa alikuwa hana malengo ya kuoa, lakini kwa sababu ya unyanyasaji nyumbani. Lakini kuna wanawake wengine wamepata waume wastaarabu, wema, wana mapenzi na wao, lakini wao tu hawapendi amani. Ataka kujua mume anafanya nini, yani ile kumchunguza chunguza mwanaume na kumfuatafuata nyuma mwanaume. Mwanaume anakuachia hela ya kula nzuri, hakupigi, hakunyanyasi, jiko lako linawaka, ukitaka shopping ya kufanyia anakufanyia, ukitaka pesa za watoto wako anakupa, biashara kakufungulia. Lakini unamuuliza hadi huyu Tigogawio, nani huyu Tigogawio? Alafu wewe mbona umetoka muda mrefu sana?
Mm.
Alafu siku hizi mbona unatembea tembea sana? Sasa mwanaume asipotembea atafanya nini? Una vyombo umpe aoshe? Kwa watu wengine wanakimbia nyumbani kwao kwa sababu ya kelele, anasema da, siwezi kurudi nyumbani pale mapema kwa sababu kuna fujo sana pale nyumbani.
Mm.
Lakini mwingine kama mume amekuonyesha utaratibu fulani, labda anaenda kulala kwa wakati na wewe siku akiwa bado hana usingizi, hajachoka, hawezi kwenda kulala kwa wakati, akikwambia wewe tangulia mimi naja, unamwambia ushaanza simu za usiku, ndio maana unanituma nikalale kabla yako. Mtu mwingine anasema basi huyu inabidi nisimuonyeshe mambo mazuri, kwa sababu nikimuonyesha mambo mazuri anaona ni haki yake. Saa nyingine hawana hata usingizi wa kulala, wanafikiria kodi nyumbani, kodi kwenye kibanda cha biashara, pikipiki yake hajaikatia leseni, hawezi kulala. Tarehe za kwenda Shule zimekaribia, hana ada, atalala vipi? Wewe mwenyewe ukiamka asubuhi unaambia wazazi wangu, unajua kile kisima kinatoa matope badala ya maji, inabidi pakaongezwe. Sasa mtu atalala saa 2 kwa nini? Wewe umechoka kutwa nzima, ulikuwa unahangaika na kazi za nyumbani, labda za ofisini, lakini ya mwili umechoka, ila kichwa kiko macho.
Mm.
Sasa atalala vipi? Tangulia naja. Sema shanza simu za usiku hapo, unanitoa niondoke ili uongee na simu zako. Sasa mtu anajitafakari, na sasa ni hapa nimerudi kufanya nini? Mbali na hao, kuna wale wengine ambao huwapiga waume zao. Wewe una habari kuna wanawake hupiga waume.
Mm. Nasikia bwana.
Mimi Mwenyezi Mungu ni shahidi yangu, lakini sikuamini
Mm.
kwamba kuna wanawake hasa wapiga waume zao. Mimi sikujua.
Wapo bwana. Mm.
Wallahi, kama ningepigiwa kama story ningesema kuna
Mm. Kama vile picha ya kufikirika hivi.
watu wajua kutengeneza story katika hii dunia.
Mm.
Lakini nilipoenda katika ule usuluhisho, tulienda kwenye dawati la jinsia, mwanamume kaja kushtaki. Asema jamani, mimi mke wangu ananiwasha vibao kabisa.
Mm.
Na ni pande la bwana.
Ah.
Mtu mzima kabisa bwana, mtu wa watu.
Mm.
Na sisi tunamjua kwa sababu sisi tunamheshimu sana, tunaamini kwamba ni mtu ambaye ni mtu ambaye anastarehe.
Mm. Kumbe anateseka bwana.
Analia, anasema mimi mke wangu ananipiga. Sasa tukajiuliza kama huyu apigwa, wenye miili midogo wao itakuwa wachapwa kabisa. Na mke wake ni mpole, ni mstaarabu, hata sisi wenyewe wote hatukuamini kwamba anaweza kumpiga bwana.
Mm.
Tukamwambia kwa nini unapigwa? Anasema mimi nikiwa natumia tu simu nyumbani naonekana kama namsaliti, kwao ananipiga.
Na,
Nikipika chakula kama kimepoa nashindwa kula, sina hamu ya kula, ananipiga.
mm.
Ama nimejisahau, nimeenda kazini, sijaacha fedha ya matumizi, napigiwa simu, uko wapi? Nipo kazini. Hebu rudi mara moja hapa nyumbani kuna matatizo. Anasema napanda pikipiki mbio mbio, narudi nyumbani, nasema matatizo gani? Nikifika nakutana na kikong'oto. Kwa nini? Kwa nini hujaacha hela ya kula leo? Unataka si tule wapi? Lakini mambo kama haya ni mambo ya kuyamaliza tu kistaili. Sasa kumpigia mtu simu kama kasahau kuacha fedha ya kula, utampigia simu, vipi mwenzangu, salama, umeshindaje? Safi, siku yako yaendaje? Nzuri. Sasa hapa leo naona umetusahau, wala usiende kwenye sehemu ya kumlaumu. Sasa hapa leo naona umetusahau. Kwa nini jamani mke wangu?
Mm.
Naona fedha ya kula umesahau. Sasa unanishauri nifanye nini? Nichukue kwa Mama Amina utakuja kuirejesha au utamtuma mtu aniletee? Mimi nakwambia wanaume ni watu wa kuwapa maagizo tu.
Mm.
Yaani ukiwapa maagizo ni rahisi kwao kuliko kununa, kususa, usipike. Akija unamuuliza sasa unataka kula uliacha nini mpaka unataka kula? Mtu ana shughuli zake anafanya, ana duka lake huko anauza mchele. Unajua pale mchele unaweza ukapata, afu baadaye ukaja kujieleza. Unaenda unachukua mchele kilo zako 2, unakuja unapika. Akija nyumbani akishakula unamwambia sasa unajua kitu fulani, mimi nilichukua mchele pale kilo 2. Kwa basi utawaambia utailipa huko.
Mm.
Uone kama mtu atagombana na wewe. Lakini jiulize, akiwa amekuja amechoka, anasikia njaa, akakuuliza chakula ukamwambia kwa hela gani ulioacha mpaka tukupikie? Si hapo mtu atakasirika. Hata kama mtu hajapanga kwenda kula kwa mama ntilie, mtu anaenda kula kwa mama ntilie.
Mm.
Mimi nilikutana na kijana akaniambia, madam, mimi nina muda mrefu sili hoteli. Ni lazima nimekula nyumbani kwangu. Kwa sababu nisipokula nyumbani kwangu mke wangu ananiambia bora nimkosee kosa lolote kuliko nikatae kula chakula chake.
Mm.
Kwa sababu akipika anasema anaweka roho yake ndani ya kile chakula. Sasa mimi ina maana nisipokula ni kama roho yake imeungua bure. Kwa mimi madam hapa nyinyi ongeeni. Kwenye hichi kikao najua kuna chai, kunyweni, lakini mimi sili kitu. Kwa sababu nataka kufuga njaa yangu nikale nyumbani kwangu.
Nyumbani.
Hajiulize, tungekutana na watu kama hao, watu wangedai vyakula kwenye vikao. Watu wengine wanapona kwenye vikao.
Mm.
Au wanaacha hela. Hawa ni wengine wanaonyanyaswa kwenye ndoa. Wanaacha hela ipikwe kuku, wanakuta imepikwa dagaa. Imejazwa maji dagaa mpaka anaelea. Ukiuliza mbona jamani ilikuwa ipikwe kuku humu imepikwa dagaa? Ah, we kula bwana, usiwe unahoji sana. Mambo mengine sio lazima uyajue sana.
Ndugu yangu, nikiwa nimeacha hela, nilikuwa nataka nikute kitu ambacho kitanifurahisha nafsi yangu. Dagaa si kama haitonifurahisha, lakini leo sitaki kuila. Sasa wengine tunaachiwa hela nyumbani, tunacheza michezo. Juzi mimi ndo nasikia watu wanapiga story, wanasema kuna mchezo unaitwa ndizi.
Ndizi tena.
Kwa mchezo wa ndizi maana yake unamenywa sawa sawa. Ile kausha damu ile ina bahati. Yaani ile kausha damu ile ni moja. 2 mpaka 10 ni huo mchezo wa ndizi.
Hatari.
Yaani huo kila siku unapeleka hela. Na wanawake tunapenda michezo. Tunapenda madeni. Na watu hawajui madeni ni mapepo. Yaani ni vitu vibaya sana kukopa kopa ni roho mbaya, roho chafu. Watu hawajui. Mtu unakopa mkopo wa 2000 kila siku kurudisha 2000. Lini utajenga? Lini utanunua meza nyumbani kwako mwambie mume wangu leo kula kwenye hii meza mimi ndio nilioinunua? Lini utakuwa na starehe? Kwa sababu ukilala unawaza deni. Ukiamka asubuhi hutaki kuoga unakimbia ukatafute deni. Hela ya watoto ya kule imeachwa 6,000, utapika 1,000, 4 upeleke kwenye deni. Kwa nini tumejiingiza kwenye utegemezi namna hii? Watu tunawapikia nyumbani michuzi ya balaa zima. Mtu anakula mpaka ananyanyua mkono hivi kwa mchuzi unavyoshuka kwenye tonge la ugali. Ananyanyua mkono kisha na kinga na mwingine. Sasa, supu gani? Kwa mikopo na marejesho tele tele tele. Na unachukua mkopo, huna kazi unaofanya, huna biashara ya kuchangia kipato cha pale kwenye ile nyumba. Unachukua mkopo haujulikani unapeleka wapi. Rejesho utakapolipata pia haijulikani. Kwa sababu ili uchukue mkopo lazima uwe na sehemu au platform ya kusema kwamba ukikaa utapata rejesho, urejeshe rejesho la watu. Sasa unachukua mkopo, huna platform ya kufanya biashara. Kwa hata rejesho bado utawategemea watu wengine ndio upate kurudisha ile rejesho. Sasa tunataka tuulizane swali. Kama umechukua mkopo na huna sehemu ya kufanya hiyo biashara, utapata wapi rejesho? Ina maana utamuibia mume. Na ukimuibia mume umeibia watoto. Ina maana umewadhulumu watu haki yao. Watu walikuwa wale mchuzi fulani, unakula mchuzi mwingine kwa sababu wewe baadhi ya hela unazibana. Tukija kwenye kikundi kingine ni kikundi cha wanawake hawa wenye kuona kwamba njia ya kuongea naye huyu mume ni kumchamba. Kusema naye kana kwamba ni adui yako, au kusema naye kana kwamba uko naye unasutana naye ni shosti wako. We naye ni mwanaume. Wapo wengi sana wanaoambiwa kauli hizi. We naye wakiitwa wanaume nao wanatoka. We naye nimekutoa mbali wewe, saizi kidogo umejua kuoga, yani una tabu.
Yapo.
Au mwingine amekustiri kwa sababu mwanamke haoi, tukubali tukatae. Mwanamke haoi, hata ukawa na uwezo kiasi gani, huwezi kuoa. Na unaweza ukamuomba mtu akuoe akaamua tu asikuoe. Au akaamua kukuzini akakuacha na usimfanye kitu chochote. Na hauna mahakama au koti ya kwenda kujipeleka useme oh, huyu kanipotezea wakati wangu au hukumiwe. Labda Ulaya. Sasa kama mwanaume anaweza kukuoa, ina maana pia anaweza kufanya chochote. Hata kumuomba Mwenyezi Mungu akakufanyia, amfanyie sala au aweke haki kati yako wewe na yeye, pia inawezekana. Kama ambavyo wewe unaweza kuomba Mungu mume wako akikusaliti useme ha, nilipotoka na huyu na bado amenisaliti, basi Mwenyezi Mungu nakuachia. Hata yeye anaweza kusoma dua hiyo pia. Lakini watu hawajui. Watu wanasimama wanaenda kwenye social media wanasema huyu mwanaume mimi ndo nilimuogesha. Sehemu ambayo vitu haviwezi kufutika. Na si ajabu labda maskini amerudi sokoni ameoga, anatafuta mke mwingine maskini aoe. Mara taarifa yako inatoka nasema huyu bwana hata kuoga alikuwa haogi. Mimi ndo nilikuwa namforce aoge. Mwanaume gani anayeoga? Hamna mwanaume anayeoga. Wanaume wote wanaoga kwa sababu wanaishi na sisi. Laiti wangekuwa wanaishi pekee wangeketi hivyo hivyo tu na wala hawaoni tabu. Sasa wewe ukijisifu kwa sababu mume ameoga, wengine watajisifu basi wao walikuwa wakiwafanyia singo waume zao. Kwa hiyo sasa sote ambao tunafanya sote tutoke sasa. Lakini wengine wanasema huyu alikuwa hanipi chochote.
Katika kitu ambacho hatujui wanawake, katika kitu ambacho ni kibaya kabisa ni kukiri udhaifu wa mume wako, kwa sababu utakapokiri udhaifu wa mume wako au kuitaita vikao vya mume wako, watu pia wewe wanakudharau, wanasema huyu alikaa na mtu ambaye ana kazi, huyu ndo hii ndo jaza yake huyu kuishi na watu wasiokuwa na kazi. Kwa hiyo utashangaa baada ya miezi miwili pia wafatwa na ambaye hana kazi, anakufuata naye anakutaka naye anataka kukuoa, baada ya miezi miwili naye anakuacha, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba wewe kazi yako ni kukaa na wasiokuwa na kazi. Lakini laiti ungeachana naye ukaulizwa taarifa kuhusu yeye, ukasema huyu alikuwa mtu bora, alikuwa akinisaidia, alikuwa akijiua anipe mimi. Hata kikuja tena kukuoa wewe, lazima awe juu ya yule aliyokuwa akijiua akupe. Lakini utakapomshusha thamani, hata sisi tutakushusha thamani, kwa sababu hata kwenye saikolojia sisi tunaamini ukitaka kujua level ya confidence ya mwanaume angalia mke wake, au level ya confidence ya mwanamke angalia mume wake. Kama mume wako umemweka chini, watu tutasema wewe confidence yako iko chini, ndio maana unatafuta wa chini. Ina maana kama confidence yako ingekuwa juu, ungetafuta mtu wa juu, kwa sababu wewe tayari uko juu. Lakini sasa kama wewe ukija kusema kwa mtu kwamba wewe uliolewa na dhalili, dhaifu, maskini, watu wote tutasema hata wewe ni maskini, ndio maana ukataka maskini. Kwani waridi itavuta ambayo si waridi? Waridi itavuta waridi. Sasa watu hawafahamu. Utakapokwenda kumpondea mtu wako, sisi watu ndo tutakapokuweka na wewe hapo hapo. Ndo zako.